Jambo ndugu mtazamaji, hii ni TMT Officiel TV. Mbele ya kamera mnamwona dada Biza Iza Sara na nyuma ya kamera mnamwona kaka Wilson. Kwa siku ya leo tulibahatika kutembelea sehemu ya evenema ambayo inaitwa Association Kamu pour l'appui et développement endogène de Fizi. Kwa siku ya leo walipata kutualika mahali hapa ili tupate kusemezana mawili matatu. Utufate kuanzia mwanzo hadi mwisho, ni pale ambapo tutatambua nini ambao tutasikia kwa siku ya leo, nini ambao tutaiona kwa siku ya leo. Asante sana.
Habari.
Mzuri.
Tunaona unapokea siku ya leo, unafurahi na
Ninafurahi na furahi na furahi na furahi. Mungu amusaidie.
Ujumbe kwake.
Ujumbe mutoke kwake mara mamia mara maelfu.
Asante, tunashukuru tata, tunashukuru.
Asante asante asante.
Sawa mama, tunashukuru.
Asante asante asante. Na mimi nashukuru.
Asante sana.
Napata yangu nguo, napata wangu bugali, napata yangu sabuni, napata zangu mboga.
Jambo dada.
Jambo sana.
Mnatoa shukurani gani kutokana na haya ambayo mnapokea?
Tunashukuru sana.
Mnashukuru na mnaambia watu nini na mnamwambia Papa Kamu nini?
Tunapiga asante kwa kutupatia hivi vitu.
Jambo mama.
Jambo.
Naona uko na sura ya kutabasamu siku ya leo.
Furahi.
Unafurahi kutokana na nini siku ya leo?
Nafurahi kuona jinsi watoto wangu wanapokea. Kwa hiyo msaada mtusaidia, tunashukuru sana na Mungu abariki, Mungu azidi kumpelekea kufanya fanya hivi kuwasaidia watoto wetu.
Na ni msaada gani ambao mlipewa siku ya leo?
Hapa tumepata kitenge, tumepata unga, tumepata nani mboga.
Kwa hii association yetu Akapdefi anaitwa Kamu Mtoka Mbali Boshir.
Tunasikia pale sasa anaitwa Mtoka Mbali. Ni mtu wa baraka hizo sio mtu wa baraka, ama ni Mkongomani ama sio Mkongomani?
Ndio, ni Mkongomani.
Karibu. Akapdefi,
Amani,
Akapdefi, Akapdefi
upendo na maendeleo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jerome Kashindi Jean, mie ndo directeur general wa Akapdefi mu territoire ya Fizi, mu Sud Kivu na mu Kongo yote. Pour juste ke napenda kuonesha sababu ya sie kuwa hapa leo. Tulifanya enregistrement ya ba vulnerable, bazee, walemavu na malbino. Mwa ile date tulifinifeke kusema mudate ya le 20 ndo leo vendredi tutapita kupana misaada kidogo par rapport ya nini tuliyua juste gisi wazee wanasumbuka, epi tulifanya maplaidoyer pembeni na Mungu akasaidia kukakuya hii assistance ya kwanza. Tukisema ya kwanza, c'est-à-dire hatukufunga mlango leo, pour dire inaweza kuwa après un mois, deux mois tena tunafanya assistance lo ya pili na tunaendelea na vingine. Akapdefi ilianza depuis 2021, ndo tulianza mamini projet zetu, milimo, ufugaji, upana osima mikopo na kusaidia mayatima. Na hivyo leo sasa Akapdefi Mungu alisaidia bayere wetu mwaituma mpaka leo hii kidogo inaonekana ni Kamu Mtoka Mbali, ni mtoto wenu Mubembe, anaishi Canada na iko en plein besoin kwa maombi yenu, na puke maombi ifike bien. Ndo maana si Akapdefi tuko na slogan kusema amani, upendo na maendeleo. Tukikuwa na amani na kupendana, maendeleo itafika kwetu. C'est la raison pour laquelle leo tuko deja hapa Baraka na kwa kuweza kufikia assistance hii. Na hivyo tutaenda kupana bunga ni 12.5 kilo. Après tunapana mboga. Sie mihindi ndio tulikuwa tunalima, na hii mwaka tukulima maragi, poke tupane maragi aweza kama ni manjegere. Tunapana kabuchungu kidogo ndio iko beaucoup plus à la base ya vile ya Baraka. Munapata assistance ya savon, kuko savon ya miti, kuko si savon bleu yetu ya Omo pale, kuko vitenge vya mazilipendwa hapa, kuko beaucoup plus iko kukua wazi. Mazilipendwa hazitaenea watu bote, mezilipendwa zitakuwa kubalengwa bene bako beaucoup plus cible. Yani usiseme juu mzee hapa anapata zilipendwa, mzee hapa tunamuacha, ne bale wako charge kupana kule, bako naangalia entre huyu mzee Amisa na mzee Shipola, nani ndo mzee mweniko na age yene iko beaucoup plus, yene iko avance na peut-être maisha yake ikoje. Na ndio maana tulipenda kuonesha kuwa kuko wazee weyoko beaucoup plus ciblé. Na sasa tunaenda tunaandika kumafishe yetu, tulikuwa tunakoshe, tunaangalia huyu ni Mtembechi na huyu ni Jean Paul, tunakoshe Jean Paul, okay, tunaacha Mtembechi juu Jean Paul ashakuwa na imwa hali niko chini sana. Kwa hiyo ndo kifupi par rapport ya mazilipendo. Me vingine mtapaswa kuipata na tunaendelea kwa ile mapokezi, lakini mwenyewe akuandikiwa anachunga deuxième lot, anachunga ile siku utapita kuandika anapata, lakini sio aseme baliniacha juu shangazi juu fulani. No, no, tulipita pokupisa makati za mingi. Guide wetu alikuwa ni chef de village, na kama peut-être chef de village akufikia kumlango yako na watu yetu, c'est-à-dire unabakia kwanza mwa hii lo ya kwanza, tunachunga ya pili. Akapdefi amani, akapdefi upendo, akapdefi maendeleo.
Amani, upendo.
Na washukuru sana.
Jambo dada.
Jambo.
Naendelea sawa.
Ndiyo.
Naona uko na watoto wazungu kwa leo siku ya mapokezi. Mlikuwa kupokea, balipita makartier,
Walituandikaka.
balibandikaka na wewe.
Hata waka waliandikaka njo umoya juu moya mwingine nilikuwa naye kukilio Kalunja. Njo yakabakia yeye abakuwa mwandika tu moya.
Na watoto bekunda hivi. Mfami yenu mnazalaka tu watoto ba hivi.
Hata kuna sababu balipitaka besi kuonaka mie. Kwanza kwetu na kwabo na bwana wangu. Siaonaka hata umoya.
Ayona mmoja mwenye alizaliwa naye kuna rangi sawa watoto. Sasa baba yabo naye ni mwekunda sawa watoto ama yeye ni mweusi tu?
Hata yeye ni mweusi tu na karangi kadogo.
Iko na karangi kadogo. Maana yeye ni mweusi na iko na karangi kadogo.
Ndiyo.
Na wewe mama yako ndio kwa mwekundu. Mnabahatika kupata watoto wazungu sana.
Ndiyo.
Maana ni neema ya Mungu ambaye aliwapatia watoto.
Yawezekana.
Huyu ndio ni mkubwa na mdogo. Maana ni mkubwa na mdogo.
Ndiyo.
Nani ndio mkubwa?
Mwana batoboela ni mwanaume.
Ndio mwanaume.
Ndiyo.
Na mtoto wa kike mwaniko naye?
Yeye ndio binti ya Muri, ni mtoto wa kike.
Siku ya leo naona mko mnapokea mabunga, mnapokea sabuni, mnapokea mboga, makachungu na wengine wanapata mayola, manguo. Wewe unasema na unaweza ambia watu nini?
Hata mimi narizika tu na ile kidogo nilipata.
Ile kipato. Unaambia watu nini ambao uko wanakutizama, wala una shukurani gani kwa watu ambao walifanya kitendo kama hii?
Mimi nashukuru tu kwa wale mwalifika kunyumba kwa kuweza kuniandika na kuweza kufika hapa nipate ile kidogo ya mlikuwa nayo.
Ule mtu mkuu ambaye aliorganize hii vitu mwenye alituma mwe mnakuya pokea, mnaweza mwambia nini Papa Kamu? Mnaweza mwambia Mungu afe nini kwake?
Mungu amsaidie, amzidishie maisha marefu.
Amzidishie maisha marefu. Haya dada, tunashukuru sana, tunashukuru kwa haya ambayo unatuambia siku ya leo. Asante sana dada. Haya. Jambo dada.
Jambo sana.
Mnatoa shukurani gani kutokana na haya ambayo mnapokea?
Tunashukuru sana.
Mnashukuru na mnaambia watu nini na mnamwambia Papa Kamu nini?
Tunapiga asante kwa kutupatia hivi vitu.
Mama.
Jambo dada. Habari? Uko bien? Unajisikia leo umepokea msaada ikiwa ni sabuni, vitu mbalimbali. Sijui umekwenda unajisikia ile kupokea hivi?
Mzuri.
Unajisikia mzuri? Unaweza kuwa na nini ya kumwambia mwenye alifanya hii na ile juu upate msaada ya leo?
Asante.
Unatoa asante zako. Basi tunakushukuru pia.
Ndiyo.
Jambo mama.
Jambo.
Naona uko na sura ya kutabasamu siku ya leo.
Furahi.
Unafurahi kutokana na nini siku ya leo?
Nafurahi kuona jinsi watoto wangu wanapokea. Kwa hiyo msaada mtusaidia, tunashukuru sana na Mungu abariki, Mungu azidi kumpelekea kufanya fanya hivi kuwasaidia watoto wetu.
Na ni msaada gani ambao mlipewa siku ya leo?
Hapa tumepata kitenge, tumepata unga, tumepata nani mboga na sabuni na chumvi, tumeshukuru sana.
Na mama, huyu mtoto wako we babake ni mweusi au mama yake ni mkunda ama mtumbo wenu kwa mwingine mwashazala mtoto sawa?
Hakuna. Huyu amekuja tu hivi tu, kizazi yetu yote, hakuna maisha zala mtoto wa hivi. Tumempata tu hivi, tulishukuru tu Mungu, ni kiumbe kama kingine.
Na kizazi ya kwabo bwanako
Hakuna hata umoja.
Na siku ya leo unaweza toa shukurani gani kwa kupitia msaada ambao imetoka siku ya leo?
Tumeshukuru Mungu kwa kuona jinsi tumevipata. Kwanza sikuwa najua kama watoto watakula nini kwa leo, kwa kupata msaada najua jinsi watoto watakula kwa leo. Hapo ni asante ya kwanza.
Na kuna wengine tunasikia eti watoto kama hawa wanapewa ofa ya kutunziwa bure, ni kweli?
Wametuambia sio akigonjwa anampeleka kwa hospitali hapo Paradiso atatunzwa kwa bure. Yoyote ile itakayotokeza mwili yake atatunzwa kwa bure. Tunamshukuru sana.
Na mnamwambia mtu ambaye aliorganize vitu kama hivi, mnamwambia Mungu azidi kufanya nini kwake?
Tunamwambia Mungu azidi kumzidisha kwa haya mawazo yenyewe ametosha kufanizia watoto wetu hivi. Mungu azidi kwa wema wake, Mungu azidishe maradufu.
Aishie hapa ama aendelee?
Aendelee, asishie hapa na kizazi nenda kizazi rudi, aendelee.
Sawa, asante sana mama. Jambo mama.
Jambo sana.
Mnaendeleaje?
Salam.
Naona siku ya leo tuko kwenye hii evenema ambao mlikuwa pokea msaada mbalimbali. Najua ushapokea.
Ndio.
Mulipata msaada ya nini na nini?
Mimi napata unga na sabuni moja na chumvi na kabuchungu.
Na kabuchungu.
Nikuja pokelea mlemavu wa macho aonagi, niko kipofu munyumba.
Aonake kwa munyumba.
Ndio.
Na balisema waseme mko mnaleta wale balemavu bo peke wako na kia jipokelea au kupata ile nguvu wala ile mwaya ya kuya naye.
Hakuna, walimkamataka tu foto mule munyumba na wakaja nazo matelefoni.
Maana hata ile nguvu ya kia kumkamata kumkono na kia naye
Manake hakuna, wewe wenyewe walionaga na mtoa kuchumba paka kusalo, hakuna mwayalisha kwa mzee.
Kwa haya ambao unapokea mama, unaweza ukawaambia watu nini, wala unaweza ukamshukuru nini yule ambaye aliorganize hii efe hapa?
Mimi nashukuru kwa kumpokelea unga na kabuchungu na sabuni na chumvi, nashukuru sana.
Unashukuru ndio mama. Me unaweza ambia ule Papa Kamu ambao aliorganize hii bitu, Mungu azidi kumfanyia nini hapo mbele na azidi.
Mungu ambariki, azidi kuwa na moyo wa mapendo sawa huo wenyewe anatufanyia kwa mchana wa leo.
Sawa mama, tunashukuru kwa haya ambayo unaongea kwa siku ya leo. Asante sana. Naona gisi mama anajieleza kwa msaada hii ambayo inatokea mchana wa leo yenyewe Papa Kamu anasaidia watu. Kuna vilema mbalimbali ambao weko hapa, kuna wazee, kuna makasa, kuna wale ambao hawajiwezi sana, wanapewa vitu mbalimbali. Hao wanapewa ofa ya kusoma bure vilema, na kuna makasa ama waweza watoto wanapewa ile ofa ya kutunzwa bure matunzo ku hospitali ya Paradiso. Mungu ambariki Papa Kamu, wamama wanampatia baraka zake zote. Mungu azidi kumubariki na aendelee kufanya kitu kama hiki. Jambo papa.
Jambo mama journaliste.
Mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu tuko un peu bien, sauf na imprévu tungali bien.
Okay. Naona unavalia gilet na chapeau. Wewe ni nani ndani ya association hii?
Bien, mimi ni directeur général wa association ACAPDEFI.
Capdefi. Na Capdefi inamaanisha nini?
Oui, ACAPDEFI ni association Kamu pour la paix et le développement endogène de Fizi. Association tu ya maendeleo ambayo inatumika mutarafa ya Fizi pour kuencadrer ba vulnérable. Donc ba vulnérable ndo mayatima, walemavu, wazee, maalbino wale wakasa na tumika aussi na beaucoup plus ya projet par rapport ya kilimo, ufugaji, tout ça.
Maana na ufugaji wote mnatumika.
Vraiment ACAPDEFI tuko na za nguruwe zile ziko Mboko, zingine ziko Ubwari, na tuko na za makuku zile ziko hapa Baraka na Sebele.
Tuliona leo mnaalika tu walemavu na wamama ambao wajiwezi na mayatima na bakasa. Jua nini msialike wengine batu bakue siku ya leo?
Oui, leo ilikuwa sous forme tu ya mini projet yetu. Tuliweza kuangalia tusaidie wazee kasa, tusaidie walemavu kidogo ya unga, ndagala, sabuni na manguo ya mazilipendwa. Hiyo ndio ilikuwa tu msaada yetu ya leo.
Sasa tunashukuru kwa haya ambao umesema nasi mchana wa leo. Tunasema asante sana.
Shukrani sana mama.
Aya, asante. Tunaona siku ya leo mlipokeza watu mavilema, makasa, wa mama ambao wajiwezi, mayatima. Unaweza ambia watu nini na ni vitu gani ambao mliwapokeza?
Kwa kweli ndio tulipokeza wa troisieme age, babilema na bakasa. Tuliwapokeza bunga wa troisieme age, tukawapokeza vitenge na tukapokeza mboga ya kulia na ile bunga, tukapokeza savon, tukapokeza omo na tukapokeza chumvi. Ndio.
Haya, asante sana dada kwa siku ya leo, tunashukuru sana. Asante sana. Na msimamizi wa hii association yenu anaitwa nani?
Msimamizi wa hii association yetu ACAPDEFI anaitwa Kamu Mtoka Mbali Boshir.
Tunasikia pale sana anaitwa Mtoka Mbali. Ni mtu wa Baraka au sio mtu wa Baraka? Ama ni Mkongomani ama sio Mkongomani?
Ndio, ni Mkongomani. Kamu ni Mkongomani, kwao ni Mboko. Me hapa njo nyumbani kila kitu.
Na mbona anaanzia kazi hapa Baraka kuliko kufaa kazi kwa Mboko?
Mboko washafanya kazi, tushafanya kazi ya mingi sana, wanajua. Tushafanya vitu ya mingi sana Mboko. Na tulikamata zone de Fizi. Haiko seme aba ni hapa tu Baraka. Piko walitoka mafasi zengine zengine. Yeah.
Sawa dada, tunashukuru sana kwa siku ya leo na kitu ambao najieleza. Najua watu ambao uko natutizama watafurahia hiyo kitu. Asante sana.
Sawa, merci.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa kutufata kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunasema asante in TMT Officiel TV. Asante sana. Mbele ya kamera mnamwona dada Biza Aiza Sara na nyuma ya kamera yuko kaka Wilson. Asante sana kwa kutufuatilia.